Bismillahi rahmani rahim. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kama kawaida, kama kawa leo insha Allahu taala tutaendelea na kisa chetu kile tulichokianza kinachoitwa ukijiepusha na ya watu Mungu atafanya ya kwako. Ukijiepusha na ya watu Mungu atafanya ya kwako. Tunaendelea na kisa hiki, lakini kabla hatujaendelea na kisa hiki nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yako hii pendwa kabisa, na kuomba ufanye hivyo kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifaidika na mambo mengi na mafundisho mengi kabisa yanayotokana na kipindi hiki na channel hii. Kuna mambo mazuri, kuna mawaidha utayapata humu ndani, kuna visa mbalimbali vya mitume na masahaba utavipata humu ndani, lakini kuna visa vya watu maarufu utavipata humu ndani, lakini kuna matukio yaliyowatokea watu mbalimbali katika dunia hii na dunia isiyokuwa ya kwetu. Maanake utapata matukio ya majini, kuyajua majini, utapata matukio kujua wachawi na tiba zao na kinga zao, utapata matukio kujua mambo mengi sana. Kwa hiyo insha Allahu taala hutojutia endapo utasubscribe katika channel hii. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Insha Allahu taala Mwenyezi Mungu aendelee kutufanya sisi kuwepo katika dunia hii na kufaidika na kila siku kuburudika. Chaneli yako hii itakuwa inakuburudisha, inakuelimisha na kukufahamisha katika baadhi ya mambo ambayo ulikuwa huyajui. Unaruhusiwa kuweka comment yako hapo utakapokuwa umeona kisa na matukio yoyote hapa. Comment ambayo utajisikia kusema unaweza kusema, lakini insha Allah taala katika kusema tumuogopeni Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye kila kitu katika mambo yetu na anatuona. Kumbuka kwamba hakika masikio, macho, mdomo, ulimi vyote vitaulizwa siku ya Kiyama kwa yale ambayo kwamba ulikuwa unayazungumza. Kwa hiyo ukiwa unazungumza, jitahidi kuzungumza mambo ambayo kwako yatakuwa na maslaha, hayatokwenda baadaye kukutia katika matatizo. Asanteni sana nyote kwa kushirikiana pamoja nasi. Lakini tumia muda huu pia kualika ABALQAASIM Online TV inakualika katika kituo cha dua kinaitwa ABALQAASIM Dua Center. Kituo hiki kinapatikana maeneo ya Mbagala Kizuiani kwa Mangara. Ukifika pale Kizuiani, kwa wale wanaotokea rangi tatu huko na sehemu zingine kama Charambe, kama vile wanatokea Kongowe, wanatokea sehemu zingine, unaweza ukashuka hapo Kizuiani. Wale ambao kwamba wanatokea Kariakoo, Ubungo, Mbezi, wapi, mnaweza mkashuka hata Kipati au mkashuka hapo Kizuiani ukauliza Mbagala kwa Mangara ni wapi. Ukifika hapo tayari umeshakiona kituo cha dua cha ABALQAASIM Online TV, au unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo hapo kwenye skrini yako 0713 20 50 10. Unaweza ukapiga namba hizo kwa kuwasiliana, au ukapiga 0759 20 50 10, au ukapiga 0711 78 13 28. Sambamba na uzinduzi wa kituo hicho tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2019 kuanzia saa 2 kamili asubuhi pale pale kituoni Mbagala Kizuiani, kutakuwa na dua kubwa, dua ya wikaya ambayo tunaitangaza na kuipiga debe siku zote. Ndugu yangu nikwambie, wenzako wamekwisha jiandikisha tayari, kila mmoja amekwisha jiandikisha na amekwisha pewa namba yake ya ushiriki katika hiyo dua. 10,000 hii itatumika kwa kazi ya kwenda kununua wanyama na kumwaga damu, kwa sababu sikio tunataka tumwage damu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasikilize maombi yetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutolee kafara katika mambo yetu. Kwa ile ni kafara. Utaona mambo mengi makubwa makubwa Mwenyezi Mungu amefungamanisha na kafara. Utaona hata saumu ya Ramadhani ili ipande zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni lazima itolewe kafara ya zakatul fitri. Kwa hivyo na wewe tunapokuambia toa shilingi 10,000 yako kama kafara ya kutafuta mnyama tukamwaga damu, na hata kuwa mbuzi mmoja, inaweza kuwa wawili, inaweza kuwa watatu, tegemea na ile kafara tutakavyokuwa tumeipata. Kafara ya kwanza tulishapeleka kwa watoto yatima na mliona hapa hapa. Kafara ya pili sasa ni kwenda kumwaga damu kwa ajili ya kumwambia Mungu, naruddu bikal aada minal insi wal jinni, tunarudisha uadui wa walioturoga na kutusumbua katika majini na wanadamu. Familia yako na watoto wako wote wachukue, njoo nao kwa sadaka ya shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi ya dua hii piga 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Karibuni sana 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 wadau wa Tanzania nzima. Hii sio kwa ajili ya Dar es Salaam tu, kutoka Morogoro, Tanga, Dodoma, Kigoma, popote pale Zanzibar, popote pale munakaribishwa. Siku hiyo ni siku kubwa, tufanye dua, tumlilie Mola wetu aweke ulinzi kwa mali zetu na familia zetu. Na sasa tuangalie kisa chetu kinavyosema.
Katika kisa cha ukijiepusha na ya watu Allah atafanya ya kwako, tuliishia pale ambapo ndoa ilipita, na baada ya kufungishwa ndoa sasa ikawa ni muda muafaka wa bwana harusi ambaye ni Habir kwenda kumchukua mke wake. Habir alipoingia kwenye nyumba, kwenye chumba alichokuwa biharusi, alichokiona kilimshangaza sana. Habir aliona kitu gani mpaka akawa ameganda na kushangaa? Sasa na tusonge mbele. Habiri alipoingia ndani na kumwona biharusi akaonekana kumshangaa sana, maana biharusi yule alikuwa amepambwa na dhahabu tupu mwili mzima, kuanzia kichwani mpaka miguuni, kote ni madhahabu yamemwenea. Tena dhahabu zenyewe ni dhahabu za thamani, mibangiri mikubwa mikubwa, miherini mikubwa mikubwa, micheni mikubwa mikubwa. Yani thamani ya hizi dhahabu kilimfanya kitu kile kimshangaze sana Habir. Kilichomshangaza zaidi, alipotazama kifuani kwa biharusi aliuona mkufu mkubwa sana unaong'aa sana. Alipoutazama vizuri akagundua mkufu ule aliwahi kuuona mahala kwengine. Akashangaa sana. Wakati Habir anaendelea kushangaa, ndipo wale watu waliokwenda kumsindikiza kuoa na wao wakaanza kumshangaa Habir. Wakamwambia, Habir, unatuangusha. Unavyomshangaa huyu biharusi, watu wake watakuja kughairi hapa, watajua unahitaji hizi mali tu. Umeshindwa kuvumilia baada ya kuona haya madhahabu. Ngoja tukwambie, kuna watu wengi sana walijaribu kutaka kumwoa huyu binti, lakini ilipochunguzwa ilijulikana kwamba watu wale walikuwa wanahitaji mali tu za huyu binti. Kwa watu wengi walikuja kumposa huyu binti tangu enzi za uhai wa baba yake, lakini aliwakatalia kwa kuwa wengi wao walikuwa wanahitaji kupata mali tu. Sasa sisi tumekukingia wewe kifua, tukawaambia kuwa wewe ni mwema, hutakuwa na tamaa ya mali, ila kwa hili tunaloliona hapa unatuangusha Habir. Wala tukutegemea mtu mwenye elimu kama wewe, mtu mwenye haiba yako kama wewe, mtu mwenye staha yako kama wewe, leo unakuja hapa na wewe unarubunika na hizi mali. Usishangae namna hiyo. Basi hata kama ungekuwa unarubunika, huyu ameshakuwa mkeo, ungesubiri nyumbani ukaja kujipatia hizi mali. Mbona tushangaza sana? Habiri akawaambia, sikilizeni niwaambie, sishangai hizi mali mnazoziona hapa. Kinachonishangaza mimi ni kitu kingine kwanza. Kinachoshangaza ni kumuona huyu binti akiwa na mali hizi. Hakinishangazi kuniona huyu binti akiwa na mali hizi, bali kinachonishangaza ni huu mkufu ulio kifuani mwake. Wakamuuliza, mkufu umefanya nini? Akasema, mkufu huu naukumbuka, niliuona kwenye kopo moja hivi ambalo niliwahi kuliokota la mzee fulani hivi ambaye sikumfahamu vizuri huyo mzee. Akawasimulia kisa kilivyokuwa. Akasema, wakati nimeliokota lile kopo nikaenda nalo nyumbani, nilipokuwa nalifungua kopo lile nikakuta ndani kuna mifuko 12, lakini mfuko wa mwisho ndo ulikuwa na kopo hilo ambalo ndo nalishangaa, ambalo niliona kuna vitu ambavyo naviona hapa kwa huyu binti. Lakini nilipolichukua lile kopo baada ya kuona vile vitu, ilikuwa ni mkufu huu ambao huyu binti kauvaa hapa ninauona. Sasa baadaye nikawa napita pita mtaani sokoni, nikamkuta kuna mzee mmoja ambaye anadai kwamba yeye ndo amepoteza ule mzigo. Akawa ananadi na kusema kwamba yeyote atakayeweza kunipatia mzigo wangu niliopoteza nitampa pesa. Alikuwa mkononi mwake ashika dirham fulani. Sasa mimi yule mzee nilipomtazama, nilipomfuata nikamuuliza, ukoje mzigo wako uliopoteza? Mzee akanitajia. Ndipo nikamchukua mpaka nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu nikamweka chini, nikachukua ule mzigo. Nilipomwonyesha mzee akasema ndio mzigo wake. Kwa hivyo ndani ya ule mzigo kulikuwa na hili cheni ambalo amelivaa huyu mwanamke. Hasa ndo kitu ambacho mimi kinanishangaza sana. Wale watu waliposikia ile story wote wakaanza kulia, mpaka binti mwenyewe akawa analia. Habiri akawaambia, mbona mnalia? Mnanishangaza. Au ndo mila za kwenu kwamba mtu akimaliza kuoa watu wote wanalia? Ndio hivyo, sio? Mniambie kama ndo mila za kwenu. Wakamwambia, hakika hatulii kwa sababu ni mila zetu, bali Allah ametushangaza kwa alichokifanya leo. Ama kweli kila ukiwa na nia safi Allah atakusimamia kwenye mambo yako.
Habiri akawauliza, mbona siwaelewi? Niambieni mnamaanisha nini? Wakamwambia, Habir, siku zote Allah anasema, Mtume anasema ukijiepusha na ya watu Allah atasimama na ya kwako, na ukimsaidia mtu basi Mwenyezi Mungu na yeye atakusaidia wewe. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ma'auni abdi, Mungu yuko pamoja na kumsaidia mja wake maadamu mja yule alimsaidia mwenzake. Habiri akawaambia, mbona mnanishangaza? Wale watu wakawa wanaendelea kumpa mafumbo tu, wanamwambia hakika Mungu ni mwema sana. Yaani kwa kilichotokea leo huwezi amini, kila mmoja hapa amebaki kwenye surprise, anashangazwa na kilichotokea. Habiri bado hawaelewi tu, anaambia jamani, hebu niambie nimekosea wapi? Wakamwambia, huyu binti unayemwona hapa baba yake ni marehemu, na huyu baba yake ndio alikuwa chifu wa kisiwa hiki. Aliwahi kwenda safari katika nchi moja ya Kiarabu kwenda kufuatilia mali zake alizowekeza huko, nazo zilikuwa ni dhahabu na almasi nyingi sana. Aliporudi akatusimulia majanga aliyomkuta, na hayo majanga yenyewe ndo hili tukio ambalo wewe umetusimulia. Anasema alipoteza huo mzigo wake, lakini kuna kijana aliuokota na hatimaye yule kijana alimrudishia. Cha kushangaza zaidi, anasema kuwa alipotaka kumpa pesa kama asante yake, yule kijana alikataa kata kata. Mzee alimbembeleza sana yule kijana, lakini wapi, kijana alikataa kuchukua zile pesa kwa kumwambia kuwa hawezi fanya hivyo kwa sababu anaona kama atakuwa anamuuzia haki yake. Wakati anaendelea kumbembeleza, mzee akataka kumuomba huyo kijana jambo lingine, lakini yule kijana alikimbia. Mzee alishindwa kumkimbiza kwa utu uzima alionao. Anasema mzee wakati anatusimulia stori hii tulikuwa sote tuko pamoja tunamsikiliza mpaka huyo binti wake alisikia. Tulimuuliza, mzee, ulitaka kumuomba kitu gani? Akasema, nilitamani nimuombe aje nimuozeshe binti yangu, kwani nina hakika binti yangu atakuwa amepata mume mwenye uaminifu ambaye angeweza kumuongoza kwa maadili ya dini na dunia, na mtu kama huyo ndo nilikuwa namuhitaji kwenye familia yangu. Yaani mzee kwa kifupi alikuwa anakuhitaji wewe Haidar, wewe bwana Habir uje kumuoa binti yake. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anataka nini ilifanyike, angalia kilichotokea. Mzee alisikitika sana kukosa, lakini hakuacha kuomba dua kila siku. Alimwomba Allah kuwa asife mpaka amkutanishe na huyo kijana ili amwozeshe binti yake, lakini Allah alimkatalia moja akamjibu lingine. Ama suala la yeye kukutana na huyo kijana Allah hakumwafikisha, maana sasa ameshakufa. Ama suala la kuoa binti yake Allah kamjibu. Ndio maana sisi zote tunaambiwa hata kwenye dua zetu tuombe tu mambo mengi, lakini katika yale ya kuomba Allah anajua lipi utalipata na lipi hulipati. Mathalan, nikwambie wewe ndugu unayefuatilia kipindi hiki, unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu usife mpaka umejenga nyumba kubwa ya kifahari, lakini Mwenyezi Mungu atakuangalia akakuona wewe siku zako za kufa zimebakia labda wiki moja, wiki mbili ama mwezi mmoja. Anajua kabisa huyu nikimpa nafasi sasa hivi ya kujenga ile jumba hataweza kuishi. Basi Allah anaweza akakukatalia lile la wewe kujenga, akaja kumpa mwanao yoyote akajenga nyumba ile. Ndio mipango ya Allah ilivyo. Hata katika hizi dua Mungu anaweza akakataa moja akafanya lingine. Nakumbuka hata sisi tuliwahi kumfanyia dua mtu mmoja hivi. Yule bwana alikuja akasema, mashekhe, mimi nimekaa muda mrefu sana katika kazi zangu, nafanya kazi lakini sipandishwi cheo, kwa hiyo naomba mnifanyie dua ili niweze kupandishwa cheo. Tukamwambia hakuna tatizo, Mwenyezi Mungu atajalia hilo. Tukamwambia tena unapandishwa cheo ndani ya siku 7 tu kwa uwezo wa Allah. Tulimfanyia dua siku ya Jumatatu, mpaka kufika Jumatatu ijayo anakwenda kazini. Yule bwana anafika kazini kwake, anaambiwa na sekretari, unaitwa na bosi. Akajua sasa ndo kupandishwa cheo huku. Anafika kwa bosi wake, bosi anampa barua ya redundancy, anamwambia tumekufukuza kazi. Yule bwana akashangaa sana, amefanyiwa dua na sisi ili aweze kupata cheo, kupandishwa cheo, lakini badala ya kupandishwa cheo amesababisha kufutwa kazi. Bosi akamwambia nenda hazina akachukue kiinua mgongo chako. Yule bwana akaingia hazina akapewa kiinua mgongo chake, kila kitu. Baada ya kupewa kiinua mgongo chake akawa amerudi sehemu tulipo, akaanza kututukana.
Na kusema, nyinyi mashehe gani? Mna dua gani nyinyi? Mimi nimefika mahala naenda kufukuzwa kazi badala ya kuongezwa cheo. Tukamwambia Allah akakufanyia kitu mbadala. Akasema sasa mbadala ni nini? Kwa nini asiniache kazini? Baada ya miezi mitatu, miezi minne, kuna waziri akaenda katika ile ofisi yao, waziri mwenye dhamana akaenda kwenye ile kampuni, akaikagua kampuni kwa ziara ya ghafla, akagundua kwamba ile kampuni haina vigezo na masharti vya kuendelea kutoa huduma. Alichokifanya waziri sasa, akaamuru ile kampuni ifungwe. Kampuni ikafungwa, wafanyakazi wote wakafukuzwa pale, na wale mabosi wao mali zao zikataifishwa, wote wenye vyeo pale mali zikataifishwa, na hakuna aliyelipwa senti 5. Angalau yeye huyu bwana alifukuzwa kazi, lakini alilipwa cha kwake, anafanya biashara zake. Wenzake wamefukuzwa kazi, hakuna alolipwa senti 5. Yule bwana aliposikia ile taarifa akarudi kwetu na kutuomba radhi na kutuambia kweli Mwenyezi Mungu anatisha. Tukamwambia Allah kakunyima kuongezwa cheo, lakini amekupa mafao yako. Pengine ungebaki pale kazini, ungeongezwa cheo, na Allah alijua ile kampuni haina muda na kuja kufungwa na watu wanataifishwa. Ungeongezwa cheo, alafu ndingekuwa mpaka mali zako ulizochuma wakati huna cheo zingetaifishwa zote. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, mipango yake hakuna anayejua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa wakampa story, wakamwambia kwa hiyo mzee, inaonekana kabisa Allah kamnyima la kukutana na wewe, lakini kamkubalia swala wewe kumuoa binti yake. Habir alivyosikia stori ile kwamba yeye alitiliwa nia na yule mzee na kumbe huyu binti ni binti ya yule mzee, na yeye akafurahi sana, akamchukua mke wake akaondoka kwenye jumba lake. Alipofika nyumbani kwake, baadhi ya watu waliomsindikiza kwa shamra shamra na vigeregere. Usiku ulipofika, biharusi akiwa bado yupo kwenye mavazi yake ya thamani, Habiri aliswali swalatul isha, akamwambia mke wake, tafadhali njoo tuswali pamoja. Mke akamwambia, insha Allah, ila naona aibu, naomba unipishe kidogo ili nibadilishe nguo. Habiri akagundua kwamba binti huyu alikuwa hakuwahi kuguswa na mwanamume yoyote. Kwa lugha za kileo tunasema alikuwa ni bikra. Habiri akaandaa maziwa kwa ajili ya kumnywesha mke wake. Na hii ni sunna kubwa ambayo imesaulika kwa mabwana harusi wengi sana. Ndugu yangu, unapokwenda kuoa, hebu siku ile ya ndoa, kabla hujafanya chochote na mke wako, chukua maziwa, mnyweshe mke wako. Maziwa yanasaidia kuondosha husda katika ndoa. Unapomnywesha maziwa, ndio maana Mtume ilikuwa akimaliza kuoa anampa maziwa, tena umnyweshe kwa mkono wako na yeye akunyweshe kwa mkono wake. Hii inasaidia kuondosha husda za ndoa, inasaidia kuondosha vijicho, kwa sababu kwenye ile harusi kuna watu wengi wamehudhuria, kuna watu hawajapata ndoa miaka 10, wewe umepata ndoa binti, au kuna wanaume ambao kila wanapokwenda kuposa wanakataliwa, lakini wewe umekwenda kuposa mpaka umekubaliwa unaoa. Kwa hivyo kila mtu ataumia kivyake. Mwingine yuko pale mbaya tu anaomba ile ndoa iharibike, mwingine yuko pale anaomba, yani kila mmoja anaomba la kwake. Kwa hivyo tumieni kunyweshana maziwa, maziwa yanaondoa husda. Na kuna dua maalumu ambayo Mtume kaielekeza pale unapokwenda kuoa mara ya mwanzo, kuna dua maalumu kaielekeza, utasomea yale maziwa, halafu kwa mwanamume utachukua mkono wako wa kulia utaweka juu ya kichwa cha mwanamke, halafu utasoma dua ifuatayo. Utasema Allahumma inni as'aluka khairuha, utaambia Mwenyezi Mungu inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha. Utamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kheri za huyu mwanamke zote unijalie na mimi na kheri ulizomuumbia juu yake. Kisha utasema Allahumma inni a'udhu bika min sharriha, Mwenyezi Mungu mimi najilinda na shari zake, wa shari ma jabalta alaiha, na shari zile ambazo ulizomuumbia juu yake. Kwa hivyo utasomea maziwa maneno hayo, halafu utakwenda kumsomea kichwani mwanamke huyo. Mkifanya hivyo ndoa yenu itakuwa salama, haitohusudiwa. Hata kama huyu mwanamke alikuwa na majini mahaba. Unajua kuna wanawake wengine wanaolewa hali ya kuwa tayari walishaolewa na majini, na hii tunaizungumza katika kisa chetu cha ukipendwa na jini jiandae na haya. Sikilizeni vizuri kisa hiki, kitawaeleza wanawake walioolewa na majini ama wanamume ambao wanakwenda kuoa tayari walishaoa wanawake wa kijini kwenye usingizi wao. Maana jini akitaka umuoe analazimisha tu, wala haji katika taratibu ambazo wewe unazipenda. Kwa hiyo kama kuna matatizo kama haya, ukifanya dua hii Allah atajalia itakuwa ni Sura wale majini waliokuwa wanajifanya kwamba yule ni mke wao ama yule ni mume wao, majini yale yatakaa pembeni. Kama kuna husda mwanamke huyu alikuwa anakuja nayo alishatengenezewa, husda ile itakaa pembeni. Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha, Allahumma inni a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Mkimaliza hapo, mtaswali raka mbili, ndoa yenu itakuwa salama. Ndicho alichokifanya Habil, akaswali raka mbili, akampa mke wake maziwa yale, alipokunywa Mwenyezi Mungu akawaondosha na husda. Ndugu zanguni, ukijiepusha na ya watu, Mwenyezi Mungu atafanya ya kwako. Jitahidi sana sana sana, vya watu vione ni vya watu, usiguse wake za watu, usiguse mali za watu, usiguse watoto wa watu, Mungu atafanya ya kwako. Kwa haya niseme nawashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza, na kisa chetu hiki cha ukijiepusha na watu na Mungu atafanya ya kwako, basi kitakuwa kimeishia hapa. Lakini niwakumbushe wale ambao kwamba hawajapata dawa zao, kuna dawa hizo hapo miti saba mujarrab, kuna dawa inaitwa Khaizaran, kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Miti saba mujarrab ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa kwa idhini ya Allah kwa ajili ya kuondoa sihiri za ndani ya tumbo. Umeota unakula vyakula usingizini, umeota sijui uko kwenye sherehe, vitu kama hivyo, basi miti saba itakusaidia. Lakini wale watu ambao wamefanyiwa ruqya, wamefanyiwa visomo vya kuondolewa mashetani, pengine shetani amekufa katika mwili lakini hakuweza kutoka nje, mabaki yakibakia tumboni, unaanza kupata athari nyingine. Yani hupandishi tena, lakini wewe ni mtu wa matumbo tu kuumwa, wewe ni mtu wa kifua tu kukaza, wewe ni mtu ambaye mgongo kuuma, wewe ni mtu ambaye miguu kupasua. Ni nini hiyo? Ni kwa sababu inawezekana ule uchawi ama lile jini limefia ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo matokeo yake sasa yale mabaki ndio yanakuumiza. Ukitumia miti saba mujarab, mabaki hayo yataondoka. Lakini wale watu ambao hawasikii ladha katika tendo la ndoa, kila wakikutana na wenzi wao hawasikii ladha, ama watu ambao kwamba wana shida mbalimbali za katika tumbo lao, maumivu makali wakati wa period kwa wanawake, lakini wanaume pia kunguruma matumbo, maradhi ya ngiri na kushindwa kureact vizuri katika safari za usiku, miti saba mujarab ni dawa ambayo itakusaidia sana kwa idhini ya Allah. An-Nabatil Munawwara ni dawa ambayo ya kung'arisha nyota yako, ya kung'arisha mwili wako. Ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa wa kukufuta chare za kichawi pia katika mwili wako. Lakini pia kama mtu anaumwa mgongo, kiuno, jino, unapaka dawa hiyo, Mungu anakuondoa katika hayo matatizo inshallah. Inaleta mvuto wa haraka sana. Lakini dawa Khaizarani, Khaizarani ni dawa gani? Khaizarani ni dawa maalum ambayo imetokana na mti wa fimbo aliyokuwa anatembelea Nabii Allahi Musa. Ule mti uliotoa fimbo ile ndio imetengeneza dawa inaitwa Khaizarani. Mti ule ulikuwa na maajabu kwamba ukitupwa chini unageuka kuwa nyoka. Basi dawa hii ukiipata ukaitia katika mafuta ya nazi, ukawa unajipaka ama ukawa unafukiza ndani ya nyumba yako, basi mashetani wabaya, majini wanaojigeuza nyoka, si wachawi, hawaingii katika nyumba hiyo kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo Khaizarani utazipata dawa hizi zote, kila moja ukiitaka thamani yake, gharama yake ni shilingi 20,000. Maanake dawa tatu hizi utalipia shilingi 60,000. Wewe uliokoko nje ya nchi, Kenya, Uganda, Rwanda, South Africa, Congo, tunakutumia dawa hii kwa 70,000. Ukitaka zote tatu kwa shilingi 70,000. Uliokuwa nje na Dar es Salaam, pia mkoani Morogoro, Tanga, si Mtwara, si Arusha, si wapi, tunakutumia kwa shilingi 70,000. Kwa dawa hizi utazipata kwa shilingi 70,000. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, fika pale Mbagala Kizuiani. Ukifika Mbagala Kizuiani katika kituo cha ABALQAASIM Online TV ndo utakuta pale kuna kituo cha dua na hizi dawa utazipata pale. Wewe ukifika utasema tunahitaji Khaizarani, ukifika utasema nahitaji Annabati, ukifika utasema nahitaji miti saba, au kama unataka zote utasema nahitaji dawa zote tatu. Maana zimekuwa ni kama dozi moja, yani kama ni pea moja hivi. Ukizitumia zote tatu, maana moja inaenda kuondoa uchafu tumboni, moja inakwenda kuondoa uchafu mwilini, moja inakwenda kuondoa uchafu kwenye mazingira yako, labda duka lako au nyumba yako. Ukifanya hivyo Allah atakupa wepesi. Karibuni sana sana sana, tarehe 16 mwezi wa 6 2019 saa 2 kamili, unayetaka kuonana na ABALQAASIM mwenyewe live utamuona pale katika kituo chake cha dua, na dua zile tutafanya kwa thamani ya shilingi 10,000 kwa siku ya kwanza hiyo ya dua alwiqaya. Baada ya hapo dua za kawaida zitakuwa ni bure kabisa, ni wewe tu kuhudhuria pale kwa ajili ya kufanya dua.
Na kushukuruni nyote nyote kwa kuweza kuwa pamoja nami. Niwaambie wa kullu amin wa antum bi khairin. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Walokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya njema, walokuwa hawajiwezi kwa namna yoyote Mungu awape uwezo wa kufanya, walokuwa ambao kwamba wamekosana Mungu awapatanishe, wale ambao kwamba hawajapata watoto Mwenyezi Mungu awajalie watoto na wao waweze kustarehe katika, lakini katika kila aina matatizo walionayo watu waliolazwa hospitali Mungu awatoe, awape afya njema. Kila mtu mwenye tatizo lake Mwenyezi Mungu amsaidie. Baada ya kusema haya, niwaambie endelea kuSUBSCRIBE katika channel yetu hiyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi. Jina langu naitwa Ustadhi Ali Kasim, maarufu ananiita ABALQAASIM. Namba yangu ya simu 0713 20 50 10. Ukitaka dawa tumia namba hizi 0713 20 50 10. Lakini kama unahitaji kuwasiliana nasi kuhusiana na dua ya wikaya, basi wewe utawasiliana kwa namba 0711 78 13 28. Asanteni sana wajazakumullahu khairan. Tutakutana katika visa vingine, lakini usisahau ukipendwa na jini jiandae na haya. Sehemu ya 44 itakujia wakati wote kuanzia sasa. Ahsantum wajazakumullahu khaira.